Tafuta modi, kati na idadi iliyo nje. Kwa Kiingereza mode, median, outlier. Aya, tuko na bei za aina za peremende. Tutaita peremende, tutaita vitafuno, tunaweza ita vitafuno, lakini inataka kutofautisha vitafuno. Ama tunaita aina za tamu tamu. Tamu tamu. Kwa Kiingereza inajulikana kama sweets, candy. Kwa Kiingereza cha Kimarekani, kwa Kiingereza ya Kimarekani, candy. Kwa kila mahali kwingine ni sweets. Hapa tuko na vitu kadhaa. Tuko na achari, kashata, sim sim, mabuyu, kaimati, ni kakiri na mandazi. Bei ya hii ni sim sim, mabuyu ni kaimati, hii mandazi. Aya, tunaulizwa Modi ya hii namba ya hizi nambari ni gani? Modi. Modi ni tunafaa kuchora hizi nambari kwa laini. Kuna 11. Tunafaa kuzipanga kwa laini, kwa orodha, tunafaa kuzipanga kuanzia na ile ambayo iko chini, kuanzia na ile ndogo. 11, alafu tutatoa, tutaenda 16, toa 17, 17, 17, toa zote, alafu 19, alafu 20. Aya, hapa modi inaonekana ni hii. Modi ni nambari, modi na nambari inayoonekana mara mingi au sana sana ndio modi. Kwa hivyo modi hapa itakuwa ni 17. Aya, tunauliza swali gani ingine? Nambari ya kati. Nambari ya kati unaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nambari ambayo iko katikati ni kwa hivyo nambari ya kati au median kwa Kiingereza ni nambari ambayo iko katikati kwa hii orodha. Average inajulikana kama wastani. Lakini mambo kuhusu wastani tutasoma baadaye. Sasa tutasoma kuhusu nini? Outlier. Aya, idadi ambayo inakaa ni kama haifai, ambayo iko nje ya hii eneo. Tukiandika kuna 11, alafu 12, 13, 14, 15. Hakuna yoyote hapa. Alafu kuna 16, 17, 17, 17, 18, hakuna. 19, 20. Sasa unaona hizi nambari zinakaribiana sana sana. Kwa hivyo ile nambari ambayo ikaribiani na zile zingine, hiyo ndo nambari ambayo iko nje. Hiyo ndo kwa Kiingereza wanaita outlier. Kwa Kiswahili tutaita idadi ya nje. Nitaita idadi ya nje hadi nijue ni nini inafaa, vile inafaa kuitwa. Aya.
Acha leseni iishie hapo, asanteni.